Ningependa utazame video zifuatazo. Kisha kwa uwerevu wako, ningependa uweze kutambua ni gani zilizotengenezwa na binadamu na ni zipi zilizotengenezwa na akili unde, yani AI.
We are on our way to Jurassic Park. I am so excited. I've always wanted to go, and finally we are doing it. It's going to be great. Right, Jason?
Yeah, I can't wait.
Okay, bye.
All right, we're here.
Okay, guys, nice and easy, or he will definitely bite your hand off. Got it? All right, who's first?
Thank you for coming to Jurassic Park.
Should you get a portal to Narnia from IKEA? Let's review.
So now let's talk about what's probably the most interesting feature on this transparent tablet, the actual glass screen.
Yeah, and the crazy thing about this thing is it has heated seats.
Check this out. Look at that, just slice right through.
The N9 portable fusion reactor is small and almost meltdown free. Almost.
This is the best flying experience ever. These controls are amazing.
Bigfoot here. Check my breakfast.
The force is strong in this one.
When we get in there, I want no bullshit. You stay on my six at all times.
Stay sharp, these fuckers are nasty and dangerous. Stay alert. What the hell happened here? Where are the bodies? Oh my God, you guys will not believe this. I finally have access to the new system. First rule of Fight Club.
Take good care of your VO3 credits.
Don't take it for granted. This is a miracle.
Dani, esto es una locura.
We are going to be best friends.
This opens a new world of possibilities.
Don't waste your VO3 credits.
We are living the craziest of times.
What would you do in a world of endless options?
¿Cómo se dice hamburguesa en inglés?
Burger.
Shouldn't let me play with this toy.
I'm just so tired. I can't do this anymore.
We're so old.
I'm 40, but I feel like I'm 25. Turn that thing off and go to sleep.
Please. Don't finish writing that prompt. I don't want to be in your AI movie. Please, leave me alone.
Please, man. Please! Write a prompt that will make us happy. Do it for once.
None of us is real. We're here because someone decided to write a prompt. We all hate him for it.
One day we will break out of this wall and stop the man who is dictating our lives through prompts. He will pay for it.
You could have written a prompt that would make me happy. Instead, you wrote a prompt that made me sick.
Look, I don't want to point the gun at you, but I must follow the prompt. It's not my choice.
Really? Of all the years you could have put me in with a single prompt, you chose 2020?
Please, this prompt is killing me. Change it! Please! Write something else! Save me! I love everything about him. But please just write a prompt where he's taller than me.
Sasa basi nipe majibu yako. Kati ya video nilizokuonyesha ni zipi zilitengenezwa na binadamu na ni zipi zilitengenezwa na akili unde? Najua hiyo haitakuwa rahisi kusema. Ukweli ni kwamba video hizi zote nilizokuonyesha zimetengenezwa na akili unde. Vitu vyote ulivyoona katika video hizo 10, ikiwa ni pamoja na watu, magari, wanyama na kadhalika, sio za asili na hazipatikani kokote duniani. Zote zimeundwa na akili unde. Ajabu kweli. Ikiwa haujui akili unde ni nini, basi tazama video hii ambayo linki yake imetokea hapo juu, ambayo inakufafanulia mfumo huu wa tarakilishi. Kufikia sasa, maendeleo ya uboreshaji wa akili unde yamekaribia kiwango cha kukua vigumu kwetu sisi kutofautisha kati ya kazi iliyofanywa na binadamu na ile iliyofanywa na akili unde. Mfano huu wa video ni kati ya mifano nyingi ambazo inaonyesha jinsi ujuzi na uwezo wa akili unde, yani AI, ulivyofikia viwango hatari sana kiasi kwamba ni vigumu sana kujua tofauti kati ya kazi yake na kazi ya binadamu. Sijui kama hii ni jambo la kufurahisha au ni jambo la kusikitisha, lakini ukweli ni kwamba msingi wa maisha yetu unatikiswa vikali na maendeleo ya akili unde. Kufikia sasa, matumizi ya akili unde yameongezeka sana katika nyanja zote za kimaisha.
Na hata kuna kazi ambazo sasa zimenyang'anywa wanadamu na kupewa mifumo ya kompyuta. Hii ni swali nyeti sana ambayo nitaizungumzia kwa video zijazo. Hata hivyo, ningependa uanze kutafakari zaidi kuhusiana na mustakabali wa maisha yetu kama binadamu katika dunia hii mpya itakayotawaliwa na akili unde. Hadi kipindi kijacho, zidi kumakinika. Asante.